Hivi leo tukianza na gazeti la Jambo Leo, lenyewe lina habari kubwa inasema imefichuka, Ukawa yaandaa maandamano kimya kimya, yana lengo la kumpinga Rais Dr. Magufuli. Nabii aliyemtabiria ushindi Magufuli aibuka. Na habari nyingine anasema serikali CUF wazidi kusaka mwafaka Zanzibar, shughuli za kijamii zaendelea kama kawaida. Na shule ya Fountain Gate yaibuka kidedea ni katika matokeo ya darasa la saba kwa kushika nafasi ya pili kiwilaya na nafasi ya tano kimkoa. Ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Jambo Leo. Katika gazeti la Majira, wanaosaka uwaziri wa mtesa Magufuli, timu ya kampeni ya watu 32 imo. Na habari nyingine inasema maandamano ya kumpigania Lowassa tete, polisi ya kaba kila kona nchi nzima. Tukiangalia gazeti la Raia Tanzania, Magufuli akijiandaa kuapa, Maalim Seif ateta na Mufti askofu. Kimya kizito Zanzibar chatisha wengi. Kamati kuu CCM Chadema zajichimbia. Kikwete akwama kuagana na kina Mrema. Gwiji wa mitandao kortini. Diwani wa Chadema amfuata Magufuli. Mvua ya ua bodaboda, wanafunzi aliowapakia waokolewa wanusurika kifo. Na habari nyingine inayopatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Raia Tanzania anasema Fountain Gate Academy ya ng'ara darasa la saba, yashika nafasi ya pili kiwilaya na nafasi ya tano kimkoa. Gazeti la Nipashe, wanasheria wapinga uraisi wa Dr. Shein, na habari hiyo inapatikana katika gazeti la Nipashe, kukiwa na habari nyingine, mawaziri 8 wakalia kutikavu kwa Magufuli. Uteuzi wa ubunge viti maalum kala moto, Yeriko Nyerere wa Facebook kortini. Na tukiangalia gazeti la Uhuru, mafuriko ya tikisa, wawili wapoteza maisha, wanafunzi wanusurika, hali ya hewa yatoa tahadhari ya mvua za El Nino. Dr. Shein kuendelea kuiongoza Zanzibar, wanasiasa wazipasha nchi zinazoingilia Zanzibar, wasisitiza ZEC ilizembea na kuibua mzozo, wa muonya Maalim Seif. Chadema yaanza kuvuruga amani, polisi yatoa onyo. Fountain Gate Academy yapeta darasa la saba ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 9, ukiwa ni mtihani wa tatu kwa darasa la saba kwa shule hiyo. Katika gazeti la Tanzania Daima, Magufuli apingwa, Ukawa waandaa maandamano nchi nzima leo. Maalim Seif amlima barua Rais Kikwete. Kamati kuu CCM ya haha kumaliza mzozo. Mvua zaleta maafa, wabunge viti maalum kesho kutwa. Gazeti la Mtanzania, Zanzibar bado kiza. Seif amwandikia barua Rais Kikwete, awatwisha mzigo viongozi wa dini. Kamati kuu CCM ya baki na siri nzito. Mafuriko ya tikisa Mwanza, kipindupindu cha zidi kujikita da, polisi yazuia maandamano ya Chadema. Na shule ya Fountain Gate Academy yafanya vizuri mitihani darasa la saba ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 8 wa gazeti la Mtanzania. Gazeti la Jamhuri, dozi za Magufuli, apata orodha ya wakwepa kodi waliokubuhu, safari za nje, warsha, semina aziandalia panga, aanza na Wizara ya Fedha, TRA, mashine EFD. Sura nyingi baraza la mawaziri zitakuwa mpya. Na Regina Lowassa apewa ubunge, waziri mkuu moto, Ndugai Zungu na Jenista Mhagama watajwa uspika. Waziri kung'ara kwa Adadi, Nape, Mavunde na Bashe. Gazeti la East African Business Week habari yake kubwa inasema kutanda kwa hofu kwa lazimu biashara kufungwa da. Hii inaonekana ni wakati wa uchaguzi. Norway yatangaza biashara za Afrika na hali ya biashara katika Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC yaimarika. Tukiangalia gazeti hilo la East African Business Week katika ukurasa wake wa nyuma, habari kubwa inasema Rwanda yazindua mwongozo wa bajeti utasaidia wananchi kuielewa na kuisoma kwa lugha nyepesi. Swala Oil yaendelea kufanya vizuri licha ya bei ya mafuta kushuka duniani. Gazeti la The Guardian habari yake kubwa inasema Tanzania katika mfumo wa uongozi mpya, wasema wachambuzi. Tupo katika uwezeshaji demokrasia, Wasema Umoja wa Mataifa. Uwanja wa ndege Mwanza wafungwa ni kufuatia mafuriko yaliyokumba mji huo. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na gazeti la The Guardian ambalo lina habari kubwa inasema Dodoma mwenyeji michezo ya vyuo vikuu. Timu ya hoki ya Dar kutoshiriki Rio 2016 ni michezo ya Olympics. Kamati ya chama cha ogeleaji kufanyia marekebisho katiba. Gazeti la Zanzibar Leo, ligi kuu Zenji ipo pale pale. Kamati yasema uwanja wa Amaan huru kutumika. Ndayisenga atamani kurudi Simba. Nigeria Mali zaibeba Afrika WC Under 17. Gazeti la Jamhuri, Mourinho ndiyo kama mlivyosikia. Rihanna ndani ya filamu mpya na yaliyompata Nixon kumrudia Magufuli, hilo ni swali. Gazeti la Mtanzania, vita vyaiteka ligi kuu bara, na habari nyingine anasema ngoma Kamusoko wampa jeuri Pluijm. Mbio kiatu cha dhahabu, mkurugenzi FM Academia kuzikwa Ijumaa. Gazeti la Tanzania Daima, Stars yafuata makali South, bao sita za mkabisha Kerr Msimbazi. Maguli azidi kuibeba Stand United. Gazeti la Uhuru, Simba Yanga hapatoshi, Stars ya paa South, Mourinho mastaa hawanitaki. Gazeti la Nipashe, wageni wafunika mabao 144 ya zama. Hadi sasa wachezaji wanne wameonyeshwa kadi nyekundu huku penalti 14 zikitolewa na kuzaa mabao 10, wakati ligi kuu Tanzania bara ikigota raundi ya 10. Maguli awapoteza ngoma Kiiza na Real Man City United PSG hekaheka heka leo. Gazeti la Raia Tanzania, kocha wa Simba akalia kutikavu, Stars ya ikacha Oman ya tua South, mzungu aacha ujumbe mzito Toto African, Kavumbagu ajipigia debe Azam FC. Gazeti la Majira, Stars waiendea Algeria Afrika Kusini, Hall ubingwa unanukia Azam FC. Kumradhi. Gazeti la Jambo Leo, mabao sita ya nusuru ajira ya Kerr Simba, Magongo washindwa kufuzu Olympic Afrika Kusini. Hapa United kule City leo Ulaya. Tukimaliza na gazeti la Bingwa lina habari kubwa, anasema Yanga yapiga hodi TP Mazembe baada ya kuchukua ubingwa Kenya. Gor Mahia yaitaka Chelsea. Kerr atimka Simba. Gazeti hilo la Bingwa katika ukurasa wake wa nyuma habari kubwa inasema majanga, Dr. Eve amburuza Mourinho kortini. Ozil azidishiwa kasi ya kupika mabao. Kwa taarifa hizi basi tunafikia mwisho.